Wizara ya Michezo na Utamaduni imeongoza kongamano ambalo limewaleta pamoja wataalam tajika katika ulingo wa Kiswahili nchini Kenya kujadili mikakati zaidi ya kuhakikisha kwamba baraza hilo linabuniwa baada ya Kenya kusalia nyuma miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki. Mwaka 2018 Baraza la Mawaziri nchini Kenya liliidhinisha kubuniwa kwa Baraza la Kiswahili ili kuongoza katika kutekeleza sera za lugha nchini na kutoa mwongozo unaofaa katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Hata hivyo, miaka mitatu baadaye hilo halijafikiwa na kuwalazimu wajuzi ambao wamelalamikia matumizi ya kiholela ya lugha ya Kiswahili kushirikiana na Wizara ya Michezo na Utamaduni kushinikiza hatua hiyo kuafikiwa.
This initiative started way back in 2014, but it was informed by the coming in of the Constitution. The Constitution under Article 7 is very specific on language development. It talks about English and Kiswahili being both national and official languages of the Republic of Kenya.
Warsha hii ambayo tumekuwa nayo kwa siku mbili, warsha ambayo inahusiana na waandishi wa Kiswahili, na tunashukuru sana wizara kwa kufanya namna hivyo. Na katika mjadala ambao tumekuwa nao, mjadala mzuri sana kuzungumzia juu ya masuala ya lugha kwa ujumla na namna ambavyo lugha zinatakiwa kuandikiwa. Manake tusipoandikia lugha kuna hatari kubwa sana ya lugha kupotea.
Vyombo vya habari vina nafasi kubwa zaidi ya kueneza juhudi hizi zote, na nasema hivi kwa vile vyombo hivi vimekuwa vikilaumiwa mara kwa mara kutokana na makosa mbalimbali katika matumizi ya Kiswahili na kutotumia baadhi ya istilahi, kwa mfano Uviko 19.
Tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani ambavyo Kiswahili kinaweza kushirikishwa katika kufanikisha maendeleo ya taifa la Kenya.
Tumeweza kuandika mswada ambapo kufikia hapa ninaweza kusema kwamba baraza si ndoto tena bali ni uhalisia, kwa sababu tumewasilisha mswada wetu, na mahali ambapo mswada umefika tunajua kwamba wadau wengine wataunga mkono.
Ni juhudi nzuri na ningependa kupongeza serikali kwa juhudi hizi. Na hapa tulipofikia kwamba tumefikia ukingoni, tumekuja kupiga msasa yale ambayo tayari yamewekwa katika mswada, basi nasema kwamba ni hatua kubwa, na hatua hii iweze kutiwa sahihi na serikali ili tuweze kuwa na baraza kama ambavyo mataifa menza ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yakiwemo Rwanda na Tanzania na Uganda yamefanya juhudi hizi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuchukua